صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا أيها الإخوة الكرام، Bado tunaendelea na somo la tatu katika mlango wa 56 wa kitabu cha Riyadh Salihin. Na katika somo hili ambalo tulianza kulielezea katika darsa ya hadith iliyotangulia, inahusiana na al-kafaf fi al-aish wa tarku ar-rafahiyya. Tukiwa katika mlango huu ambao ameuweka Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala kwa tarjama hii ndefu ambayo tumeisoma mara kwa mara, tunazungumzia hili somo la tatu linahusiana na al-kafaf fil aish. Na maana ya al-kafafu fil aish, maana yake ni tarku ar-rafahiyya fil aish, ni kule Muislamu kuachana na mambo mengi ya starehe katika maisha. Kinyume chake ni Muislamu kushikamana na yale yanayomtosheleza hata yakiwa ni kidogo, yale ambayo yanamfanya Muislamu yule aachane na mambo au na tabia za kuomba jambo lolote ambalo ni ziada ya yale anayohitaji. Hii ndio inaitwa al-kafaf fil aish. Katika darsa ya hadithi iliyopita tulizungumza kuhusu somo hili upande wa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahimiza Waislamu kushikamana na mfumo huo wa maisha, mfumo wa Muislamu kutotaka mambo mengi ya starehe katika dunia, mambo makubwa makubwa, mambo ambayo yanamfanya aonekane katika maisha mazuri sana na yupo katika starehe kubwa na nzuri za maisha. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhusia na wasia mbalimbali, ambao nyasia hizi tukizikusanya kwa pamoja, maana yake ni kuwa Muislamu aishi kadiri vile ambavyo Allah azza wa jalla amemjalia, kiwango kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria, bila ya kutafuta taklif ya kutaka ziada au ya kutaka maisha ya juu zaidi na mambo mazuri zaidi, labda kwa sababu afurahishe watu wake au afurahishe familia yake au afurahishe majirani au afurahishe Waislamu. Haya kuwa haya malengo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika somo hili hili darsa ya leo tunaangalia upande wa pili wa somo hili, nao ni upande wa maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili hili somo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kando na kuwa alilisomesha na kulihimiza kwa maneno, kadhalika alilitekeleza kwa maisha. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yanakwenda sambamba na vile alivyokuwa akifundisha salawatu rabbi wa salamu alayhi. Bimaana ya kwamba huku anawahimiza Waislamu kushikamana na al-kafaf, kutosheka katika maisha na kile kidogo kinachowatosheleza katika maisha. Anawahimiza Waislamu kuepukana au kuachana na rafahia katika maisha. Rafahia ni starehe na raha nyingi ndani ya maisha. Hivyo alivyokuwa akifundisha salawatullahi wasalamu alayhi, ndivyo alivyokuwa akiishi. Na haya ndiyo ambayo tutayatizama katika somo la leo kupitia kwa hadithi mbalimbali za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama zilivyosimuliwa na kupokewa na sahaba zake watukufu. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ambayo ni hadithi ya 4 katika mlango huu sawia na hadithi 494.
Kuanzia mwanzo wa kitabu cha Riyadhus Salihin. Asema Anas bin Malik radhiyallahu anhu, lam yakul an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala khiwan hatta mat, wama akala khubzan muraqqaqan hatta mat. Hii ni hadithi ya kwanza ambayo ndani yake Anas bin Malik anatueleza ukurasa mmoja katika kurasa za maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaifa kana yaish, kaifa kanat hayatu, vipi alikuwa maisha yake salawatullahi wasalamu alayhi. Huyu ambaye katika darsa iliyopita alikuwa akituhimiza tuishi katika maisha ya al-kafaf wa tarki ar-rafahia. Sasa Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema, lam yakul an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala khiwan hatta mat, hakuwahi Mtume sallallahu alayhi wasallam kula juu ya meza mpaka ameondoka duniani, mpaka alifariki. Hakuwahi kula juu ya meza. Khiwan bikasri al-kha au bidhammiha at-tawila, ile meza inayowekewa chakula katika lugha ya Kiarabu inaitwa khiwan, ambayo lugha nyingine nyepesi ambayo sisi tuitumia sana ni tawila, meza kama hii. Sasa meza kama hizi ambazo zipo majumbani kwetu tunazitumia, zinaitwa dining table. Meza hizi hakuwahi Mtume kukaa juu yake kula katu, hata siku moja, mpaka aliondoka duniani. Na maana ya ibara hii kwanza inaishiria kwamba meza hizi zilikuweko, hizi meza zilikuweko katika ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa zinatumiwa na wasiokuwa Waislamu kabla ya hapo. Katika madola mbalimbali zilikuwa zinapatikana katika maisha ya Waroma, maisha ya Furus na wengineo na wengineo, mpaka yakaingia katika ada na mila za Waarabu waliopita nyuma. Sasa ilipofika ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maisha yake aliyoyachagua yeye na maisha aliyoyapendelea yeye kuyaishi sio maisha ambayo yalikuwa yanalingana na wale wanaokaa juu ya meza kula. Ndio maana Anas bin Malik radhiallahu anhu atuambia maneno haya. Kwa hivyo hadithi hii imebeba nukta mbili zinazotilia mkazo, zinazoleta taakidi katika kadhia ya kwamba maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuwa ya rafahia, bali yalikuwa ni maisha ya alkafaf. Nukta ya kwanza, annahu lam yakul ala khiwan, hakuwahi kula juu ya meza. Hivi ndio ilikuwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina kana yakul wa kaifa kana yakul wa aina kana yajlis, alikuwa kila wapi na akikaa vipi kula. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yakul ala al-ardh wa huwa jalis ala al-ardh ala sufra. Sufra tunaijua ile ambayo inatandikwa chini na kuwekewa chakula. Yale ndio yalikuwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wa hadith wanapotolea sharhi maneno haya wanatilia mkazo ya kwamba hadithi hii haimaanishi kwamba ni haramu kula juu ya meza au ni makruh kula juu ya meza au haifai kula juu ya meza. La, ni jaiz, inajuzu. Wale walio na meza ya majumbani kwao watakakula juu ya meza, ma hukmuhu jaiz, inafaa. Lakini maisha aliyoyachagua Mtume sallallahu alaihi wasallama na aliyoyapendelea Mtume alayhi salatu wasalam sio kukaa juu ya meza kula. Wa alhamil ala dhalik, jambo lililokuwa likimfanya Mtume alayhi salatu wasalam kwamba hakupendelea kuwa ni mwenye kukaa juu ya meza kama wanavyokaa watu wengine, huwa atawadhu, Wa az-zuhdu fi mata'i dunya, ni ile tawadhu kubwa aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wasalam na zuhdi aliyokuwa nayo juu ya mapambo ya dunia. Kwa hivyo mpaka meza ilikuwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam ni katika mapambo na starehe za dunia ambazo ilikuwa hana haja nazo, na alama ya kuonesha tawadhu yake kwamba yeye ni mwanadamu ambaye ni humble kabisa, yupo chini sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ingawa daraja yake na manzila yake na shani yake sote tuifahamu, ipo juu kushinda kiumbe mwingine yoyote. Lakini yeye mwenyewe alipendelea salawatu rabbi wa salamu alayhi kutotaka maisha ya kuishi yale maisha ya hali ya juu na maisha makubwa wanaoishi salatin, wanaoishi wafalme, wanaoishi watu wakubwa. Ma arada hadha an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndio nukta ambayo inaangaziwa zaidi katika hadithi hii, sehemu ya kwanza ya hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kwa hivyo kama tulivyotaja, si kwamba ni haram wala si makruh, ni mubah jaiz, lakini aula kwa anayetaka kufuata mwelekeo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayetaka iqtida bihadi nabii sallallahu alaihi wasallam, al-akl ala al-ard. Sufra inatandikwa, watu wakaa chini wanakula. Hivi ndivyo alivyokuwa akila Mtume sallallahu alaihi wasallama, na anahisi ile tawadhu, anakaa akila, anatangamana na maskini, atangamana na mafukara, atangamana na watu wa kawaida, hali ya kuwa amekaa kwenye ardhi na sufra ya chakula ipo pale, ainama kuchukua chakula kama unavyoinama watu wengine wote kuchukua chakula. Salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo huu ndio ulikuwa mwongozo wake alayhi salatu wasalam, na haya ndio yalikuwa maisha yake, ili maneno haya yanasibiane na vile alivyokuwa akihimiza yeye mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana wanazuoni wasema kwamba kutokamana na hukumu hii kwamba yafaa, inatakiwa Muislamu aangalie akiwa yeye mwenyewe anapendelea kufuata maisha haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyatekeleza, fahadha khair adhim, anakuwa muqtadiyan bin nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa mfano ikiwa Muislamu amealikwa mad'u da'wa fi baiti fulan, amealikwa katika nyumba ya mtu fulani katika uzuma au katika uwalishi wowote ule, na yule aliyemwalika amemwalika chakula juu ya meza, na yeye amesikia hadithi hii anna nabiy sallallahu alaihi wasallam ma akal ala khiwan qat, lam yakul ala khiwan qat. Kwa hivyo hapa kuna masala ya aula na masala ya yule aliyekualika. Kwa hivyo ni vizuri kwanza kufuata mwelekeo wa yule mwenye nyumba aliyekualika, kwamba amekualika na uwalishi wake upo juu ya meza. Utakula, utatangulia kukaa juu ya meza kama vile mlivyoandaliwa. Na si vizuri kwa Muislamu katika hali kama hii kumvunja yule mwenye nyumba vile alivyopanga na ule uwalishi wake, akamwambia mimi sili juu ya meza bana, sisi watu huwa toka chini, kwa hivyo hiki chakula juu ya meza hebu kiteremsha hapa chini, hivi si vizuri. Wanazuoni wanasema la yambaghi, haifai kwa Muislamu kuchukua msimamo kama huu. Ikiwa mwandalizi nyumbani aliyekupokea nyumbani amekuandalia juu ya meza, ijlis ala khiwan. Meza ikiwa haina chakula khiwan, ikiwa na chakula inaitwa maida, tajlis ala maida kul, kwa sababu nia yako wewe sio nia ya takabbur wala sio nia ya majivuno na kujiona kwamba utaka kukaa juu ya meza kama walivyokaa wafalme na watu wakubwa. La, unakaa kwa sababu ndio maandalizi yaliyopangwa. Lakini mathalan yule aliyekualika ikiwa ni mtu wako wa karibu wa mweza, ni mtu ambaye mnabadilishana maneno bila ya kuona uzito wote, waweza kumwishiria kwamba basi siku nyingine kama tutawahi kukaa chini itakuwa ni vizuri, kwa mlango wa kumpa masomo kama haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Maana wapo pengine Waislamu ambao hawajui hadi Nabii sallallahu alaihi wasallam kama hii. Kwa hivyo inabaki pale pale katika jawaz, lakini ikitokea kwamba kuna fursa ya watu kukaa chini, hii itakuwa bila shaka ni iqtida bin Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa huwa aula. Maana inamfanya Muislamu anakuwa baid, mbali na tawadhu, mbali na takabbur, anakuwa karibu zaidi na tawadhu, anakuwa karibu zaidi na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake. Nukta ya pili ya hadithi ya Anas, wama akala khubzan muraqqaqan hatta mat, na hakuwahi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam namna alivyokuwa amejichagulia maisha mepesi, maisha sahali sana, very simple life. Hakuwahi katika maisha yake kwamba alikuwa anatafuta mkate uliotengenezwa kwa unga ambao umefanywa kuwa ni laini. Kwa lugha nyingine nyepesi ya maneno haya ni kama boflo ya leo. Hakuwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kula mikate kama hiyo kabisa. Huu mkate wa boflo ukiuangalia, ukiukata, ndio khubz muraqqaq, mkate ambao ni laini, umefanywa laini kabisa. Ile ngano ilisafishwa, ikatengenezwa, ikakandwa mpaka ikakandika. Tena huwa inakandwa na machines katika mabekri ya kisasa. Baada ya kukandwa inatiwa katika maoven, ikitoka unatoka mkate laini mtamu mzuri sana. Kisha unaula vile unavyotaka kula, na kitoweo au unapaka kitu fulani, unapaka kitu fulani, wa haluma jarra. Sasa mikate kama hiyo ambayo ilikuwa ni laini, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kula mpaka alikufa. Alikuwa kila mkate aina gani? Tutasikia sasa hivi katika hadithi ya Sahal itasomwa. Katika riwaya nyingine, wala raa shatan samitan bi'ainihi qat, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuona mbuzi samit. Mbuzi samitan ni mnyama mbuzi, kuna namna yake akipikwa anaitwa samit. Nayo ni kwamba mbuzi yule baada ya kuchinjwa, kisha ile nyama, ile ngozi yake inabakishwa vile vile, hutolewa yale manyoya tu yale ya nje yanatolewa, anakuwa na ngozi bila ya manyoya ya nje. Kisha yule mbuzi na yale manyoya yake anawekwa, anapikwa, anafinikwa chini ya ardhi, kama vile nyama inaitwa madhbi, anafinikwa chini ya ardhi na moto, chini moto na juu kuna moto. Anakaa masaa mle ndani. Akitolewa yule mbuzi anatolewa akiwa mzima, lakini amepikwa, ameiva vizuri sana. Ukimuona unaona kama ambaye ni mnyama kamili, kama mbuzi vile, huwekwa juu ya sahani, ukadhani huyu mbuzi labda kama roho yako ni nyepesi anaweza kusimama akatoka kaenda zake. Mfano wake labda wa karibu zaidi ni kuku, ambaye tunaweza kumleta katika fikra zetu kwa urahisi zaidi. Ni yule kuku anapowekwa katika oven na ile ngozi yake akitolewa vile umuonavyo, basi mbuzi pia nayo hufanywa vile vile. Katika ada za Waarabu, katika aina ya mapishi ya Waarabu mpaka leo yapo katika nchi za Kiarabu wanapika mbuzi kwa namna hii. Kisha yule mbuzi mzima wote huchukuliwa akawekwa mbele ya sahani kubwa, sahani ambayo inaweza kuzungukwa na watu kama 10, 20. Sahani hizi hapa kwetu miji yetu hii hatuna. Sisi tumezoea sahani za wawili wawili, ikiwa ni kubwa zaidi tunaambiwa tukae watatu watatu. Zile kuna sahani katika nchi zingine zinafika mpaka watu 10, 15, watu 20 wanaweza kukaa. Mimi nishawahi kukaa katika sahani kama hiyo, sinia, afwan, sio sahani, sinia. Nabeba watu wengi sana. Sinia imewekwa mbele yetu, tumekaa, ile idadi ya watu nikiwahesabu na mimi pamoja, tukasema hapa hata tukila vipi pale katika robo ya hii sahani, hii sinia tuimalize. Wacha nusu, robo ya hii sinia hatuwezi, sisi sote tuliko pale. Tukala tukala tukala, tukimaliza kila mmoja ametengeneza shimo dogo sana pale mbele yake. Sinia kubwa kabisa ya chakula. Labda watu pengine tumekaa 12 tumeizunguka ile sinia kubwa, na juu yake kuna mnyama kama huyo. Nikimaliza nikauliza wale rafiki zangu nilikuwa nimekaa nao, sasa sisi tumekula tushamaliza, hiki chakula baada ya hapa kinapelekwa wapi? Kwa hiyo hizi ni katika neema kubwa sana za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa katika nyakati, katika zama hizi za sasa, kama alivyotabiri, kama alivyotueleza Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi yake, satubsat alaykum ad-dunya, yani tuftah alaykum ad-dunya. Haya maneno aliyatamka Mtume alayhi salatu wasalam kwamba ni mambo yatakayotokea katika mwisho wa dunia. Hii dunia itakuja kufunguliwa, na naam, imefunguliwa kweli. Ikiwa watu wanakaa katika sinia kama hiyo na chakula kama hicho na nyama kama hiyo, wallahi ni dunia imefunguliwa kwa milango mikubwa sana kwa hikma ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Yakatokea yakatimia yale yale aliyotuambia Mtume alayhi salatu wasalam, fatatanafasuha kama tanafasuha, sisi tuanze kushindana katika hii dunia kama walivyoshindana wale waliotangulia kabla yetu. Kwa hiyo mahalu shahid katika hadithi hii ni mambo mawili au nukta mbili, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam katika namna yake ya kula alikuwa hali kwa namna ya utafahari, kwa njia za utafahari au kwa njia za kuonesha rafahia, kama vile kula juu ya meza, anakula katika hali ya basata, katika hali ya chini kabisa, duni, hali ya kawaida, wa huwa jalis ala al-ardh, kama alivyokuwa akilala, kama alivyokuwa akiishi, basi hata kula kwake pia kadhalika kulikuwa ni kwa aina hii ambayo ilikuwa ni ya chini. Allahumma lakal hamd. Haya ndio maisha aliyoyachagua yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu Allah azza wa jalla alimkhiarisha baina ya kuwa nabiyan wa malikan au nabiyan abdan, abdan nabiyan au malikan nabiyan. Aliambiwa wachague, wataka kuwa nabii mfalme au wataka kuwa nabii mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kulikuwa wakati wa nyuma na manabii waliokuwa wafalme, akina Suleiman, akina Daud, hawa ni manabii na wafalme na wamiliki, walimiliki mambo makubwa katika dunia hii. Allah azza wa jalla aliwapa katika yale, katika khazina za ufalme wake subhanahu jalla jalalu, akawapa mambo ya ajabu. Suleiman akaomba ufalme ambao hautamtokea mwanadamu mwingine yoyote atakayekuja mbele. Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi haythu asab washayatina kulla banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfat. Allah azza wa jalla akampa yote katika ufalme huo, ufalme wa hewa, upepo ulikuwa unakwenda kwa amri yake Suleiman alayhi salam, anaupa amri upepo uende pale fulani ukafanya kazi fulani urudi. Majini na mashetani wapo chini ya amri yake. Majini wanapewa amri ya kujenga, majini wajenzi, washayatina kulla banna'in, majini waliokuwa wanajenga, contractors wanajenga majini, majumba, mapalesi, kila kitu wanajenga. Wanaambiwa jengeni hapa, jengeni hivi, jengeni hivi, wanajenga. Mpaka yeye mwenyewe Suleiman alayhi salam alikufa wakati majini wanajenga, ameegemea bakora yake, akafa akiwa katika hali hiyo ya kwamba ameegemea bakora, na majini wanaendelea kujenga wakidhani kwamba yupo hai, anawaangalia, maana hivyo ndivyo alivyokufa. Kila wakimwangalia hivi wanamwona jamaa amekaa, watizama. Kwa hivyo wanaendelea kujenga, wanajenga, wanajenga muda mrefu, mpaka ile bakora yake ikaliwa na mchwa kule chini kwenye ardhi, akaanguka. Ndipo majini hapo wakajua kwamba kumbe Suleiman alifariki. Yote aliyefanya hayo Allah azza wa jalla ili athibitishe kwamba majini na mashetani hawajui ghaib. Kama wangelijua ghaib wangelijua kwamba Suleiman alikuwa amefariki. Kulla banna'in wa ghawas, na majini wengine walikuwa wanazama katika maji kwenye bahari, wanakwenda kutoa lulu kule na almasi chini ya maji. Deep diver, wanakwenda chini kule bila ya mitungi, bila ya oksijeni, bila kitu. Wanazama chini, wanamletea Suleiman alayhi salam almasi na madini yote yaliyopo chini ya maji, wanamletea Suleiman. Ufalme mkubwa sana. Lakini Nabii Muhammad sallallahu wa salamu alayhi alichagua kuwa abdan. Na ndio maana Allah azza wa jalla katika Qur'ani sehemu mbalimbali kana yasifuhu bil ubudiyyati, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Hayo ndio yakawa ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi. Hadithi inayofuata mbele ni ya Sahal bin Sa'd As-Sa'idi radhiyallahu anhu qala ma ra'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an-naqiya min hin ibta'athahu Allah ta'ala hatta qabadahu Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam tangu atumilizwe kuwa ni mtume hakuwahi kuona mkate ambao uliokuwa ni msafi, yani mkate uliotengenezwa na unga safi, hajawahi kuona mkate huo. Faqila, akaulizwa Sahal radhiyallahu anhu, hal kana lakum fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wasallam manakhil, kwani wakati wa mtume sallallahu alayhi wasallam mlikuwa na vichujio? Vichujio ni vile vilikuwa vinatumika vya kuchujia ngano na shairi na buri. Hizi nafaka zinachujwa ili kutoa vile vitu vichafu vilioko katika nafaka hizi. Sasa ipite katika vile vichujio, ile iliyokuwa ni safi peke yake, ikiwa imepondwa pondwa au haijapondwa pondwa, wakati wanachuja wanatumia vichujio, ile iliyo chafu inabaki juu ya kichujio, safi inapenya katika kile vile vichujio manakhil. Faqal, akajibu Sahal bin Sa'ad, ma ra'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam munkhulan min hin ibta'athahu Allah ta'ala hatta qabada. Mtume alayhi salatu wasalam hivyo vichujio hajawahi kuviona, hata vimekaaje havijui vimekaaje, tangu Allah azza wa jalla mtumilize kuwa ni mtume mpaka aliondoka duniani hakuwahi kuona vichujio vya kuchujia nafaka, ngano, buri, shairi vinachujwa, yeye hajawahi kuona hivyo vichujio. Sasa jamaa wakastajabu, hawa ni tabiina, wanamuuliza sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa tena, kaifa kuntum taakuluna ash-sha'ir ghaira mankhul? Sasa hii shairi kama ngano vile ambayo inatengenezwa inapondwa pondwa kisha inakandwa kutengenezwa mkate. Sasa nyinyi hii shairi mlikuwa mnaila vipi ikiwa vichujio mlikuwa hamna? Sasa shairi hii kabla hamjaikanda kuwa mkate mlikuwa mnaichuja, maana lazima ichujwe. Huwa inachanganyika na michanga, inachanganyika na vitu vingine ambavyo havifai kuwa navyo, kama vile ngano na nafaka zingine zote, mchele. Ukiangalia nafaka hizi zote unakuta ndani yake kuna uchafu uchafu. Sasa wakati unataka kuzitumia kupika au kukanda au kuziponda kuwa ni unga, lazima kwanza uzichuje kwa vichujio upate nafaka iliyo safi, ili ukikanda ukande iwe safi. Ndivyo inavyotumika leo, kama vile mchele. Ukiwahi siku moja kula mchele ambao haujasafishwa vizuri, utatoka mbio. Maana tama la kwanza litapita vizuri, tonge la kwanza. Tonge la pili utakuwa waanza kusaga mawe. Haijasafishwa vizuri. Ukimenya hivi namna hiyo unasikia kwa meno, jino linakwenda linalalamika. Kwa hivyo hiyo inapatikana katika sehemu ambazo hawana vichujio vizuri vya kuchujia nafaka. Sasa ndivyo ilivyokuwa hali ya mtume wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na nafaka zao kama vile shairi. Sasa Sahal bin Sa'ad radhiallahu anhu akaulizwa, kaifa kuntum taakuluna shair ghaira mankhul? Sasa hii shairi ambayo haijasafishwa, haijachujwa, nyinyi mlikuwa mkila vipi? Hawa ni tabiina wanastajabu. Qal, akajibu, kunna nathanuhu wa nanfukhuhu. Ile shairi pamoja na ule uchafu uchafu wake na vile vitu vyake, ilikuwa tunaiponda, tunaiweka katika kinu au katika chombo cha kupondea, kisha tunaiponda ile shairi pamoja na vile viliomo ndani ya shairi, tunaiponda yote pamoja. Wa nanfukhuhu, kisha tunachukua tunaivivia kwa midomo. Fayatiru matar, kisha inatoweka kwa upepo wetu wa mdomo kuvivia, inaondoka au inatoweka ile inayotoweka na inabaki ile inayobaki. Kwa hiyo ile iliyobaki, wama baqiya tharraina, na ile inayobaki ndio hiyo tuichukua sasa, tuikanda, tuitengenezea mikate, tunakula mikate yetu inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mikate walikuwa wakila wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kutokamana na unga uliopondwa na kukandwa kwa namna hiyo, kwa namna ambayo nafaka haijasafishwa Bado imechanganyika na uchafu uchafu wake, inakandwa hivyo hivyo, tengenezewa mikate, ndio alikuwa anakula Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio hii mikate leo ambayo sisi tunakula safi kabisa. Ukiangalia chapati zako ukizila unazienjoy, unafurahika, chapati tamu, nyepesi, ninio laini, imekatika katika, unakula vizuri, walillahi alhamd. Mikate ya boflo na mikate mingine ukikata ndani ukiangalia mkate ni kama maziwa, nyeupe kabisa, safi, huwezi kuona hata kitu kimoja kipo ndani ya mkate. Imesafishwa kwa uzuri sana. Hii ni mankhul ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajawahi kuona wala hajawahi kula mikate kama hiyo, ambayo ndio hii mikate ambayo sisi leo tunakula kwamba ni mikate ya kawaida, iwe ni mikate ya bakery au ni mikate ya tanuri au iwe ni mikate ya mofa au iwe ni mikate ya aish, hii khubz inaitwa aish katika nchi zingine, Misri na kwingineko. Yote hiyo ni mikate ambayo inaingia katika fungu hili alilokusudia Sahal bin Saad radhiyallahu anhu. Kwa hivyo wao hawakuwa ikula kama hivyo, lakini hicho ndicho kilikuwa chakula cha kawaida cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii inaonesha adamu ikhtiyarihi sallallahu alaihi wasallam lirafahia, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam hakuchagua rafahia, yani raha au starehe katika dunia. Na sura kurasa ya kwanza tunaizungumzia ni kurasa ya maakalihi, kurasa ya kula kwake. Kaifa kana yakul an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, chakula chake kilikuwa ni hichi. Vipi alikuwa kila? Chini, huwa jalis ala al-ardh, anatandika sufra anakula. Madha yakul, chakula chake ndio hichi. Sana sana ilikuwa ni shairi. Shairi ni mkate unaliwa na nini? Shairi ni mkate unaliwa na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kula nacho chakula hicho. Kwa mfano hadith ya 15 ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema, rahana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dir'ahu bi sha'ir. Mtume alayhi salatu wasalam aliweka dir'i yake. Dir'i ni vazi linalovaliwa katika vita kwa anayepigana, anavaa hili vazi linaitwa dir'i, yani kinga, vazi la kinga linamkinga kutokamana na silaha. Linavaliwa kama vile vazi kamili linavaliwa, linaanza juu kufikia paka chini, na dir'i zingine zinaishia katika kiuno, nategemea na size yake. Lakini duru ni mavazi yaliyokuwa yanajulikana tangu wakati wa zamani, hata kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ilikuwa inajulikana tangu enzi za nyuma. Daud alayhi salam ni katika manabii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa uwezo mkubwa sana wa kutengeneza na kufua vyuma, na ikawa anatengeneza hizi duru kutokamana na vyuma. Wa'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum. Na Daud alayhi salam Allah azza wa jalla anasema tulimfunza, tulimfundisha namna ya kutengeneza mavazi yanayotumiwa na wapiganaji ili ziwakinge katika vita, katika mapambano ya kivita. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na dir'i la kivita. Wakati mmoja ikawa shida imembana ya chakula alayhi salatu wasalam, na yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo akawa anahitajia chakula, na ikawa namna ya kupata chakula ya pekee iliyobakia ni achukue ile dir'i yake ya kivita ende akaiweke rahani. Rahani tunafahamu maana ya rahani, ni mlango katika milango ya fiqh, fiqh ya muamalat, kitabu al-buyu'. Kuna mlango unaitwa kitabu ar-rahn, mlango wa rahani. Rahani ni jambo au kitu ambacho kinapewa kwa mwenye kukupa deni, ain mubaha, ambayo ndani yake ina manfaa. Ain ni kitu unapokwenda kwa mtu kumwambia nipe deni, aweza kuamua lile deni analokupa aliwekee security, yani aliwekee dhamana deni lake lisipotee. Na hii sheria inaruhusu. Aweza kukupa deni hivi hivi, na aweza kukwambia mimi nakupa deni lakini niletee dhamana ya kwamba deni langu utalilipa, Na dhamana ndio rahani sasa. Kwa hiyo wewe unamletea jambo au kitu au mali, kwa mfano saa, simu, mtakachoelewana kulingana na kile kiwango cha bei, kiwango cha deni uliochukua. Umekwenda kuchukua deni la shilingi 100,000, 200,000 kwa mtu, akwambia basi kitu gani utaniletea? Pale mkizungumza uamona ana simu ya iPhone 17 Pro Max 250,000, basi mimi nitachukua hii simu, ndio bei yake hiyo. Kwa hivyo ile simu inakaa kwake rahani. Sasa maana ya rahani ni kwamba ukitokewa na udhuru wa kutolipa lile deni, yule mwenye deni ambaye aitwa al-murtahin, yule mwenye deni sasa ana haki katika ile mali aliyochukua ambayo simu, anayo haki ya kuiuza ili aregeshe deni lake. Inaweza kuwa ni simu, saa. Wanawake wanaweka rahani dhahabu wanapochukua madeni kwa majirani na marafiki zao, yuenda kupeleka dhahabu yake, achukue shilingi 50,000, achukue shilingi 20,000, ana dharura ya fees, ana dharura ya jambo fulani, aya shika dhahabu hii. Akipatikaniwa na udhuru wa kutolipa, yule mwenye ile dhahabu, yani mwenye rahani, anayo haki ya kuiuza, ayuze kwa bei ya soko, sio kwa kumdhulumu huyu mwenye hii mwenye rahani. Ayuza kwa bei ya sokoni, achukue deni lake inayobakia, amregeshe mwenyewe. Sasa hili alilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akachukua dirii yake akenda akampelekea Yahudi, kama hadithi iliyoko nyuma yake, hadithi ya Aisha. Akampelekea Yahudi akamwambia Yahudi, chukua dirii yangu hii. Huyu Yahudi ni mfanyi biashara, auza shairi. Amwambia nataka shairi saa 30, 30 sa'an. Saa moja tukichukulia kwamba ni takriban kilo 3, saa 30 ni ngapi? Kilo 90. Kama ni kama gunia hilo sasa la shairi. Amelichukua kutoka kwa Myahudi, na Myahudi amechukua rahani ya dir'i ya Mtume, dir'i ya Mtume anayoivaa sallallahu alaihi wasallam alayhi. Myahudi akaichukua rahani ili siku akija kulipa pesa zake aregeshewe dir'i yake Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Lakini mauti yakamtangulia Mtume alayhi salatu wasallam, yakamchukua kabla ya kwenda kukomboa rahani yake. Ndio maana Aisha radhiallahu anha asema hadithi kabla, tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhuna inda Yahudi fi 30 sa'an min sha'ir. Aliondoka Mtume alayhi salatu wasallam duniani hali ya kuwa dir'i yake imerahiniwa kwa Myahudi kwa saa 30 za shairi. Kwa hiyo hivyo ndio ilifikia hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Asema Anas, wa mashaitu ila nabii sallallahu alaihi wasallam bi khubz sha'ir. Na siku nyingine nilikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikampelekea mkate wa shairi wa ihalatin sanikha. Hicho ndio kitoweo sasa. Tulipokuwa pale tunaulizana hii shairi alikuwa kila na nini Mtume alayhi salatu wasalam, kitoweo chake. Anas aeleza radhiallahu anhu, asema bi khubz sha'ir, nilimpelekea mkate wa shairi wa ihalatin sanikha. Ihala ni mafuta inayotokamana na nyama au inatokamana na alhasil ni mafuta. Sasa mafuta yanajulikana, lakini Anas radhiallahu anhu asema sanikha, mafuta kama hivi zaitun. Katika nchi zingine wanakula mikate, kitoweo chao ni mafuta ya zaitun, kama kule Ordon na miji ya Sham. Asubuhi chakula chao cha futur, breakfast, wanapenda kula vyakula kama hivyo, mkate na mafuta. Sasa ilikuwa kadhalika katika ada ya al-Arab wakati wa zamani, pia wanakula mikate na mafuta. Lakini shida iliyokuwa hapa ni kwamba ihala, anasema Anas radhiallahu anhu, sanikha, ambayo imeharibika. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sio kwamba ni mafuta fresh, si kwamba ni mafuta mazuri yametengenezwa sasa hivi, lakini ni mafuta ambayo yameanza kuharibika, mafuta ambayo yashaanza kubadilika, yashaanza kubadilika rangi, yashaanza kubadilika harufu, yani yakwenda kuharibika. Lakini ndicho kitoweo kilichoko ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kutarazaki nacho, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ndio yalikuwa maisha ya Mtume alayhi salatu wasalam. Wala qad sami'tuhu yaqul, na hakika nimemsikia siku nyingine Mtume alayhi salatu wasalam akisema, ma asbaha li ali Muhammad sa' wala amsa. Haijawahi kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa siku moja katika nyumba yake kuna chakula ambacho kinatoshea saa moja. Saa ni kilo 3, kilo 2.5 mpaka kilo 3. Haijawahi kutokea katika nyumba za familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna chakula kinatoshea saa. Haijawahi. Na Anas anaongezea kutujulisha ili tuwe na taarifa kamili, tuwe na ilmu kamili. Anasema nimesema Ali Muhammad, kwa hivyo msije mkafikiria kwamba ni familia moja au ni nyumba moja. Asema wa innahum la tis'atu abyatin. Na wakati huo nikisema Ali Muhammad nazungumzia zile nyumba 9 za Mtume sallallahu alaihi wasallam, familia 9 za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na zote hizo kwa jumla hajawahi Mtume chakula chake zote kwa jumla kufikia saa moja, ni chini hapo, ambacho kinagawanywa gawanywa, kila mmoja apate sehemu yake, kila mmoja apate sehemu yake. Basi atakayepata robo, atakayepata chini ya robo, atakayepata gramu kadhaa, ndio riski ambayo itakuwa amejaliwa. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku nyingine yuamka asubuhi, awauliza ahli zake, awauliza bibi zake, hal indakum ta'am, je, mna chakula hapa nyumbani sasa hivi asubuhi mmekiandaa? Anaambiwa la. Kwa hivyo amwambia ahli zake, fa inni saim, basi kama ni hivyo mimi sasa hivi itakuwa nimeenuia saum, na yuanza kufunga kuanzia mida ya asubuhi, maana ni siam ya nafila, na saumu ya nafila ya sunna unaweza kuitilia nia hata asubuhi, muda wowote mpaka kabla ya zawal unaweza kutia nia, kinyume na saumu ya fardhi ambayo nia yake lazima uiweke tangu mida ya usiku. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile yuamka saiman, yuamka saiman si kwa kutaka kwake alayhi salatu wasalam, lakini kutokamana na kwamba la yujad ta'am fi baitihi alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo mahalu shahid katika hadithi hii ni kule kueleza maisha ya kafaf ya adamu arrafahia ya Mtume alayhi salatu wasalam, kwamba yalifikia kiwango hichi ya kuwa hata mikate aliyokuwa kila ni mikate ya shairi ambayo haikusafishwa vizuri, haijakandwa sana mpaka ikawa laini kabisa, imelainika ikawa mikate laini ile tunayokula sisi kawaida, walilahi alhamd, katika mikate ya mofa na machapati na mengineo na mengineo, kuonesha kwamba tunavyokula sisi leo Waislamu tunakula katika hali kubwa sana ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakula tuko katika hali kunjufu na pana zaidi kutoka kwa Allah azza wa jalla kulinganisha na hali aliyokuwa nayo Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamu alayhi. Ni neema kwa hakika ambayo tunastahiki kumshukuru nayo Allah azza wa jalla sana na kumhimidi nayo Allah subhanahu wa ta'ala sana. Na kila tunapopata neema kama hizi na kuziona mbele yetu, basi saa zote tuwe tunakumbuka na zaidi na zaidi kumkumbuka kipenzi chetu na mwalimu wetu na mfano wetu mwema salawatu rabbi wasalamu alayhi Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba hakufikia kula aina ya mikate kama hiyo ambayo sisi leo Allah azza wa jalla ametuneemesha nayo.
Siku nyingine Allah akikujalia kwamba amekupa mkate na huna namna ya kitoweo, basi pia shukuru sana, kwa sababu ule mkate wenyewe kwamba ni laini na safi, basi hiyo pia peke yake ni neema kubwa ambayo Mtume pia hakuwahi kuiona. Kando na kwamba vitoweo vyake pia ilikuwa ni hali kama hii tuliyoeleza ya duni na chini kabisa. Wakati mwingine hamna kabisa, na wakati mwingine kukipatikaniwa na vitoweo vile vya kutolea navyo mikate, basi ni kama hivi ihalatin sanikha, ni mafuta ambayo yameanza kubadilika. Hakadha kanat hayatu an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukaenda mbele katika matandiko yake alayhi salatu wasalam. Hivi ndivyo alivyokuwa akila. Sasa vipi alikuwa akilala? Namna ya kulala kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam au yale alikuwa akilalia Mtume wetu Muhammadin salawatu rabbi wa salamu alayhi yameelezwa na Ummul Mu'minin Aisha, hadithi ya 17. Qalat radiyallahu anha, kana firashu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min admin au min udmin au adamin hashuhu min lif. Lilikuwa tandiko la Mtume sallallahu alayhi wasallam min adam. Adam ni ngozi iliyosafishwa ikakaushwa, inatengenezwa mto kutokamana na ile ngozi. Ndani ya ile ngozi ili iwe ni mto imejazwa. Sisi mito yetu inajazwa nini? Hashu madha? Suf. Mito yetu tunaolalia hujazwa sufi kwa mto laini nzuri kabisa, nalalia. Kama ni mgumu alalamika, mto gani huu mwaniwekea? Kwa utupa la mbali, tafuta mto mwingine mzuri ambao umejaa sufi vizuri, ukiweka kichwa chako kulalia walala kwa raha mpaka asubuhi. Sasa mto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tandiko lake ilikuwa ni ngozi adamin, ngozi iliyosafishwa, leather, ngozi ambayo ndani ya ngozi ile imejazwa leaf. Leaf ni majani ya mtende, tunasema ni makuti au nini, ile majani ya mitende. ايش bisawahlia? Ha, makuti. Ile majani ya mitende ile ichukuliwa inajazwa katika ile ngozi, ndio uwe mto na uwe liwe tandiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukaenda ukilala leo juu ya mto wako, sasa ushapata picha ya mto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nenda ukalinganishe mto wako na mto wa Mtume aliolalia salawatu rabbi wa salamu alayhi, wakati huo yeye akiwa ni khairu alkhalqi ajma'in, sayyidu annas, sayyidu albashar, ashrafu alanbiya'i wal mursalin. Alalia mto kama huu, na sisi tualalia mito iliyo mizuri na mizuri zaidi. Allahumma lakal hamd ala hadhihi an-ni'ma al'azima ya rabbal alamin. Matandiko yetu, vitanda vyetu, mito yetu hatuwezi kabisa kulinganisha na vile yalivyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maa dhalik, haya ndio yalikuwa maisha yake katika upande wa kulala. Na hii yote ikhwatal iman, tunarudi katika nukta asasia kwamba ni kuthibitisha ya kwamba hayatuhu alayhi salatu wasalam kanat hayata alkafaf, yalikuwa ni mauti, ni maisha ya alkafaf, maisha ya kutosheka na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alimruzuku nacho. Hakuwa ni mwenye kutafuta ya ziada, hakuwa alayhi salatu wasalam ni mwenye kutafuta yaliyo ya juu zaidi na yaliyo makubwa zaidi, salawatullahi wasalamu alayhi. Na kadhalika kana zahidan fi mata'i dunya, na alikuwa na zuhdi kubwa juu ya mapambo ya dunia. Tukisongea tena mbele, tunakwenda katika libasuhu, Mavazi yake alayhi salatu wasalam, madha kana yalbas wa kaifa kana yalbas. الحديث الرابع حديث أنس بن مالك، عفوا حديث التاسع، عفوا حديث 9، حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: أخرجت لنا عائشة رضي الله عنها كساء وإزارا غليظا. Siku moja Aisha mkewe Mtume alayhi salatu wasalam, ummul mu'minin, alitutolea kisaan, vazi, wa izaran, na kikoi, vazi ambalo izar ni kama kikoi, vazi linavaliwa chini ya mwili, ghalidhan, ambayo ilikuwa ni nzito, ngumu, material yake ilikuwa ni ngumu. Kisa alitutolea kama nguzo, nguo la vazi kama kanzu, na akatutolea kama kikoi, izar inayovaliwa chini, lakini ilikuwa ghalidhan, ilikuwa ngumu, nzito. Qalat, kisha akasema Aisha, qubida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hadhaini, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliondoka duniani hali ya kuwa amevaa mavazi haya mawili. Hii ndio izara alikuwa ameivaa wakati ule roho yake ikitolewa, na hii kisa alikuwa ameivaa wakati wake ulikuwa roho yake ilikuwa inatolewa, salawatullahi wasalamu alayhi. Mahallu shahid katika hadithi hii ni tamko la ghalidhan. Mavazi ya Mtume alayhi salatu wasalam yalikuwa ni mavazi ghalidh, khashin, magumu, sababu ndio ulikuwa ni uwezo wake Mtume alayhi salatu wasalam. Hakuwa na uwezo wa kwenda kutafuta mavazi ya utafahari, material za hali ya juu sana, imported sijui kutoka wapi, imported kutoka wapi na kuletwa kutoka wapi. Ma kan an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yabhath an dhalik. Naongezea ya kwamba alikuwa ameyapa nyongo maisha kama hayo. Alikuwa zahid katika mataa alhayati dunya, hakuwa anashughulika katu na mapambo na mazuri yaliyoko katika dunia, sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio kwake kuvaa izar ghalidh ilikuwa ni jambo la kawaida, kuvaa nguo ghalidh ilikuwa ni jambo la kawaida. Yani mpaka mavazi yake yalikuwa ni mavazi fi ghayati albasata, ni mavazi ambayo ni ya chini ya kawaida kabisa. Leo labda ni mavazi ambayo yanavaliwa na mtu aliye fukara kabisa, aliye maskini chini kabisa, si rahisi mtu pengine wa kawaida kuyavaa, lakini ndio yalikuwa mavazi alikuwa akiyavaa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili kuonesha na kuthibitisha annahu kana ba'idan min arrafahiyati, alikuwa mbali na rafahia, mbali na mambo ya mapambo mapambo na mambo ya uzuri uzuri, mambo ya kuangalia mataa alhayati dunya. Ma kan yashtaghil au ma kan yahtam an-nabi sallallahu alaihi wasallam bidhalika qat. Kulikuwa na mambo mengine katika dunia hii makubwa zaidi ambayo yalikuwa yakimshughulisha. Alikuwa akiweka kichwa chake kulala, hafikirii masala ya kulala na usingizi. Yeye anafikiria wakati ule ambao atasimama kuzungumza na kumnadi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala katika sala. Mata yastayqidh an-nabiy alayhi salatu wasalam liyunaji rabbahu fi salatihi. Ham an-nabiy alayhi salatu wasalam kan al-akhirah, hamu yake ilikuwa ni akhirah. Hii dunia ilikuwa kwake haina thamani hata kidogo. Mapambo ya dunia yaliyomo katika dunia hii yote mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam ulikuwa ni upepo unapita, yalikuwa ni mawingu yanapita, hayakumbabaisha hata nukta moja. Na ndio hayo mafunzo ambayo Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam aliyafikisha kwa sahaba zake, kama tutakavyoona katika somo la 4, ya kwamba kadhalika sahabatuhu alayhim ridwanullah pia nao walipitia maisha hayo hayo.
Wanamwangalia, wanaishi na mtume wao sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hali hiyo, na wao pia wanaishi katika hali kama hiyo. Kwa hivyo hii dunia kwao haikuwa babaisha kabisa, kinyume na vile ilivyotokea na inavyoendelea kutokea katika maisha ya ulimwenguni ya sasa na mwisho mwisho wa ulimwengu kama huu, na karne hizi za kuchelewa zilizokuja baadaye kwa muda mrefu, baada ya dunia kufunguliwa, baada ya mapambo ya dunia kuenea, na baada ya mataa dunia kuingia katika maisha ya watu yakazama mno, na watu nao kadhalika Waislamu wengi wakazama nao mno pia ndani ya mazingira kama hayo ya mapambo ya dunia. Ndipo pale ukaona hata kuna Waislamu wengine wamesahau kama kuna jambo ambalo laitwa akhira, wamesahau kabisa. Na unaweza kusema wamesahau kutokamana na ishara na qarain ya yale wanayoyafanya na vituko wanavyovifanya na baadhi ya dhulma wanazozifanya kwa Waislamu na wanadamu wenzio. Kuna dhulma na vitendo vingine vya kinyama, vitendo vingine vya dhulma vya ubaya na uovu Muislamu huvifanya mpaka wewe inabidi unajiuliza, huyu Muislamu hivi anadhani kweli kesho atakwenda kuhesabiwa hivi anavyofanya kwa ujasiri na bila ya kujali hata kidogo, kutokamana na namna dunia ilivyo zama kwa Waislamu mpaka ikawaangamiza. Hapo ndipo ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuhimiza tushikamane na mafundisho kama haya. Bado tukiendelea na mavazi ya Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi nyingine ya Asma iko mbele hapa ya 29, Asma binti Yazid al-Ansariya qalat kana kumma qamisi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ila ar-rusugh. Ilikuwa kanzu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qamis, kanzu alikuwa akivaa Mtume alayhi salatu wasalam, kanzu zake zilikuwa zinafika mpaka kwenye ar-rusugh. Ar-rusugh ni hii mafsil baina al-kaffi wa sa'id, ni hiki kiungo, huu mfupa ulioko baina ya kitengele cha mkono na saidi ya mkono. Kwa kanzu zake zilikuwa zinafika hapa alayhi salatu wasalam, hazivuki. Na hii ni ishara ya tawadhu. Hii ni ishara ya tawadhu ya Mtume alayhi salatu wasalam, tawadhu yake, na ishara ya kuwa alayhi salatu wasalam hapendi rafahia. Maana katika alama za rafahia katika mavazi ni alama mbili. Alama moja Mtume alayhi salatu wasalam ameikemea mno na akaitolea tahadhari mno na akaitolea mpaka ahadi ya adhabu, nayo ni kurefusha nguo kwenda chini kama vile kanzu. Tukavaa kanzu mpaka likao linaburuta mle kule chini, ikavuka ile kanzu macho ya miguu. Vazi kama hili ni vazi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelita vazi la khuyala, vazi la utafahari, vazi la kibri, vazi la kujionesha. Maana ilikuwa ni alama ya wale wanaojionesha na watu wa kibri kuvaa mavazi kama hayo. Hatosheki kwamba nguo yake iwe inafika kwenye macho ya miguu au kabla ya macho ya miguu, pale ndio mwisho. Anataka ivuke ili aoneshe kwamba yeye ana alama fulani ya takaburi, ana alama fulani ya ukubwa, au ana alama fulani ya kujiona ni bora kuliko watu wengine. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akakemea mno mavazi kama hayo. Hiyo ni upande wa kwenda chini kwenye miguu. Na upande wa mikono, ingawa haikuja nafsi ya kukemea, lakini ikawa kupitia kwa hadithi kama hii ikawa ni hadi mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kanzu anapovaa huwa haivuki hii arusakh, ikafika paka huku, likawa kanzu inafinika nusu ya kitengele cha mkono, inafinika na kwenda paka kwenye vidole, ili kuonesha kwamba ni mtu ambaye ana cheo fulani, ana ukubwa fulani. Ndio maana kanzu yake pia inabidi paka liburute, ni kubwa mno. An-Nabii alayhi salatu wasalam Kana fi ghayati at-tawadhu, alikuwa na humble, alikuwa humble hali ya juu kabisa. Huwezi kusoma katika sera ya mwanadamu yoyote na kiongozi yoyote ambaye alikuwa ni humble, mutawadhi kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hivi tunavyosoma sasa hivi. Hii ndio sera ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hii ndio profile na maelezo ya kiongozi wa umma wa Kiislamu Muhammadin salawatu rabbi wa salamu alayhi. Nani amefikia hapo katika wafalme na katika viongozi, ambaye lau angetaka kumiliki dunia hii angemiliki dunia hii pakubwa mno? Dola aliziangusha za Rome, dola aliangusha ya Faris, na hizi zilikuwa ni dola kubwa, zilikuwa na mali nyingi sana. Angelitaka Mtume alayhi salatu wasalam ni kwa amri tu atoe kwamba ufalme wa Kisra, ufalme wa Kaisar, ufalme wa fulani huo mlioangusha nileteni mimi. Kiti cha enzi cha mfalme fulani nileteni. Kiti cha enzi cha mfalme fulani leteni, kija hapa Madina, mimi nikikelie kiti hicho, na ufalme wake pia uleteni. Lakini Nabii sallallahu alaihi wasallam hasha, hakuyataka hayo yote, bali alichagua yeye mwenyewe maisha ya chini, maisha ya kawaida, maisha ya basata, simple life. Waqalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fi al-aswaq. Huyu mtume gani anayekula chakula na anakwenda mwendo, anatembea kwenda sokoni kwa miguu? Aingia sokoni, atafuta chakula, atafuta bidhaa, anunua hiki, anunua kile, ana mfuko wake, ana kikapu chake, atia chakula, arudi nacho nyumbani. Huyu ni mtume gani? Hayo yakawa ni madai ya wasiokuwa Waislamu kuhusu utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anakwenda sokoni kwa miguu, anatembea, anakwenda mwenyewe sokoni. Kama ni mtume angelikuwa anafanyiwa mashopping na watu, na tena kungelikuwa na malaika wanaofanya mambo kama haya. Laula unzila alayhi malak, si angeliteremshiwa malaika ambao wangelikuwa wanamfanyia kazi zake hizo. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake aseme subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Kule katika suratul Isra pale bani wale Makuraishi na wengineo pia walikuja na madai kama hayo, angelikuwa amefanywa hivi, angelikuwa amefanywa hivi, hii ardhi ingelikuwa imepasuka inamtolea maji, anakunywa maji ya ain na fountain, na ingelikuwa hayo yote Allah azza wa jalla amwambia awaambie hal kuntu illa basharan rasula. Kwa hivyo hadithi hii inatupa kadhalika mwelekeo wa mavazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ulama dha'afu hadha alhadith ka Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala wa ghayruhu, lakin alhadith kama qala Tirmidhi huwa hadithun hasan, na huwa hasan yani maqbul walillahi alhamd. Na ikhtilafu ulama juu ya hii hadith ni ikhtilaf mashhur yaduru hawla Shahr bin Hawshab الشامي التابعي, yeye ndiye rawi katika hii isnad ambaye ameleta ikhtilaf ya isnad ya hii hadith. Kwa hivyo wale ambao wanasahihisha isnad ya Shahr bin Hawshab wanasema isnaduhu hasan kama Sheikh bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, na wale wanaosema kwamba Shahr bin Hawshab dhaif fi hadha al-isnad fayudha'ifu hadha al-hadith ka Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala. Lakini ala kulli hal ni hadithi ambayo kathir min ahli al-ilmi wanaifanyia kazi na wameikubali. Hapo tunazungumzia ni mazungumzo yanayohusu malbas au libas an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wakati ukiwa utaruhusu, baada ya adhan al-isha tutakwenda katika somo la nne bimashiatillahi ta'ala.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naona dakika zimebakia chache, na ilikuwa tunataka kuingia katika somo la nne la mlango huu, ndilo somo la mwisho, linahusu maisha ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum, ambao na wao pia kadhalika walikuwa katika barabara ile ile aliyokuwa nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya maisha ya chini, maisha ya njaa, maisha ambayo ya kafaf na kadhalika. Walikuwa mbali sana na rafahia, walikuwa mbali sana na mapambo ya dunia na mazuri yaliyoko duniani, na walikuwa zahidun fi mata'i alhayati dunya, walikuwa na zuhudi kubwa katika mapambo ya maisha ya dunia haya, isipokuwa wale ambao Allah wachache aliwaneemesha kwa mali, akina Uthman bin Affan, kina Abdurrahman bin Auf, akina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, walikuwa na mali na sahaba wengine, lakini hata wao pia hawakuishi kulingana na ukubwa na wingi wa mali waliokuwa nayo. Pia ukisoma sera yao na tarikhi zao utasoma mambo ya ajabu, namna walivyokuwa wakiishi, namna walivyokuwa wakila na yale waliokuwa wakiyafanya katika maisha. Hutodhania kwamba huyu ndiye Uthman bin Affan ambaye kwa lugha ya kileo ni sawia na sisi kusema fulani bilionea. Huyu ndiye Abdurrahman bin Auf ambaye kwa lugha ya kileo ni sawia ya kusema fulani ni milionea. Hakadha kanu, kwa ile mali Allah subhanahu wa ta'ala aliwatunuku nayo na biashara na kadhalik, lakini mahtamu bihadhihi al-amwal, hawakushughulika katu na mali kama hii. Kisha kuna sahaba wengine ambao wao kwa asili yao walikuwa ni maskini, asili yao walikuwa ni mafukara, akina Abu Huraira radhiyallahu anhu ambaye alikuwa ni mmoja katika watu wa ahli sufa, alikuwa ni maskini. Maisha yake, asubuhi yake na jioni yake yupo katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wana sehemu waliotengewa katika msikiti, inajulikana sehemu hiyo ni maskani au pahala wanapoishi na wanapokaa watu wa as-sufa, ni watu wa idadi maalum, fuqara, Hawana makazi, au wengine makazi yao ni mbali sana. Sasa kule kwenda na kurudi ni mwendo mrefu, ili aje akae na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Abu Huraira alichagua kumlazim, yani kushikamana na Mtume alayhi salatu wasalam kwa ajili ya kusoma kutoka kwake ilmu. Ikawa hana makazi, makazi yake ni pale msikitini, yeye pamoja na watu wa Asufa. Ndio tunasoma katika sera, tutasoma inshallah taala katika wiki ijayo kisa chake kilichomtokea. Yeye mwenyewe anaeleza katika hadithi ya 12, anaeleza yeye mwenyewe kisa kilichomtokea. Njaa ilikuwa inambana kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga na yeye pia jiwe katika tumbo lake kutokamana na njaa, kama kana nabii sallallahu alaihi wasallam yarbutu fi batnihi hajaran min aljuu, alikuwa anafunga katika tumbo lake jiwe. Sahaba alikuwa anaweka jiwe katika tumbo, anafunga ili lile jiwe libane, lishike tumbo, limsaidie na kupambana na njaa, hamna chakula. Kwa hivyo akaeleza, siku moja nilifanya hivyo, nikakaa katika njia na wategea wale, nikakaa njiani pale wanapopita watu kutoka msikitini kwenda nyumbani. Mimi nikakaa pale njiani, asa wala alla apite mtu na mimi angalau niweze kupata ruzuku yangu fulani, amuone Abu Huraira huyu amsaidie na kitu fulani. Ndipo akapita Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakatokea mambo ya muujiza ya Mtume alayhi salatu wasalam, kama yanafanana na ule muujiza uliomtokea Mtume alayhi salatu wasalam kule katika ghazwati Khandaq, katika hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, kuhusu kile chakula ambacho walikula sahaba. Kilikuwa ni chakula kidogo, lakini kwa baraka na dua ya Mtume alayhi salatu wasalam, muujiza, kikawa ni chakula kingi kilichotoshea watu 1000, na ilikuwa ni sufuria moja ndogo peke yake ya chakula. Kwa hivyo tukio kama hilo na muujiza pia lilimtokea Abu Huraira yeye mwenyewe radhiallahu anhu, anasimulia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inshallah kisa hiki tutakuja kuanza kukieleza kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho katika hadithi hii. Naona ni ndefu, tukianza kuizungumzia safha moja na itachukua wakati. Kisha tueleza pia kadhalika na kisa kingine na maelezo mengine na hadithi zilizobakia kuhusu sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.